Tuanzie Tanzania. Nchi hiyo bado haijapata ufadhili wowote wa kukabiliana na COVID-19, lakini imeanza kutoa data za corona, masharti yaliyowekwa na IMF ili kupata mkopo wa dharura wa awali wa dola milioni 574. Rwanda imepokea jumla ya dola milioni 237 za Kimarekani kutoka kwa wakopeshaji wa kimataifa. Ilipata ufadhili wa dola milioni 30 zaidi kutoka kwa Benki ya Dunia ili kusaidia upatikanaji na usafirishaji salama wa chanjo za virusi vya Corona mnamo Aprili tarehe 16 mwaka 2021. Hii ilifikisha jumla ya dola milioni 45 za mkopo wa Benki ya Dunia kwa Rwanda katika juhudi za kukabiliana na COVID-19. Mnamo Julai tarehe 24 mwaka 2020, Benki ya Maendeleo ya Afrika iliidhinisha mkopo wa masharti nafuu wa dola milioni 98 kwa Rwanda kuimarisha bajeti ya nchi hiyo katika hatua za kupunguza athari ya janga la COVID-19. Mwezi Aprili mwaka 2020, nchi hiyo ilipata mkopo wa dola milioni 109 kutoka kwa IMF ili kukabiliana na mlipuko wa virusi vya Corona. Uganda nayo imepokea jumla ya dola bilioni 1.538 za Kimarekani kutoka kwa wakopeshaji wa kimataifa kufikia tarehe 30 Juni mwaka 2021. Hivi karibuni mnamo Juni tarehe 28 mwaka 2021, Shirika la Fedha Duniani IMF liliidhinisha mkopo wa dola bilioni 1 kusaidia juhudi za kukwamua uchumi wa nchi hiyo kufuatia athari za janga la Corona. Awali tarehe 6 mwezi Mei mwaka 2020, Uganda ilipokea mkopo wa dharura wa dola milioni 491 kutoka kwa IMF. Tarehe 24 mwezi Julai mwaka 2020, Benki ya Maendeleo ya Afrika iliidhinisha dola milioni 31 kufadhili bajeti ya Uganda ili kukabiliana na janga la COVID-19. Mnamo Julai tarehe 16 mwaka 2020, Benki ya Dunia iliidhinisha mkopo wa dola milioni 15 kusaidia juhudi za Uganda kukabiliana na COVID-19 na mifumo ya afya ya umma kujiandaa kwa dharura. Kenya kwa upande mwingine imepokea kiwango cha juu zaidi cha mikopo katika kanda hii ikiwa na jumla ya deni la dola bilioni 5.181 za Kimarekani kutoka kwa wakopeshaji wa kimataifa kufikia Juni tarehe 30 mwaka 2021. Hivi karibuni mnamo Juni tarehe 28 mwaka 2021, Kenya ilipata mkopo wa ziada wa dola milioni 130 kutoka kwa Benki ya Dunia za kununua na kusambaza nchini chanjo za COVID-19 na kufikisha mchango wa benki hiyo kwa nchi hiyo kwa minajili ya kukabiliana na COVID-19 hadi jumla ya dola milioni 246. Hii ilitanguliwa na mkopo wa dola milioni 750 wa kufadhili bajeti ya Kenya na kusaidia kufufua uchumi ulioathiriwa na janga la Corona. Mnamo Aprili tarehe 2 mwaka 2021, IMF iliidhinisha mkopo wa dola bilioni 2.34 kusaidia Kenya kukabiliana na janga la Corona pamoja na mpango wa mageuzi ya kiuchumi. Mkopo huo ambao ulitakiwa kulipwa ndani ya miaka mitatu ulikosolewa vikali katika mitandao ya kijamii. Tukirejelea mwaka 2020, mwezi Mei, Kenya ilipokea mkopo wa dharura wa dola milioni 739 kutoka kwa IMF kushughulikia athari za kiuchumi zilizochangiwa na janga la Corona. Mnamo tarehe 20 mwezi Mei, taifa hilo lilipokea dola bilioni 1 kutoka kwa Benki ya Dunia kukidhi mapungufu ya bajeti yake. Bado katika mwezi huo huo wa Mei mwaka 2020, tarehe 22, Benki ya Maendeleo ya Afrika iliidhinisha mkopo wa dola milioni 222 kusaidia Kenya kukabiliana na janga la Corona na kupunguza athari zake. Ukopaji huu na zaidi kwa matumizi mengine ya maendeleo na ya kawaida katika kanda ya Afrika Mashariki imezua hofu kwamba mzigo wa deni la umma utaziweka nchi husika katika hatari kubwa ya changamoto za madeni. Lakini tishio kubwa zaidi ni ukosefu wa utashi wa kisiasa wa kudhibiti ufujaji wa fedha na ufisadi.